Jambo na karibu. Karibu tena katika Ufalme wa Kiswahili. Kama jamii tunasaidiana kukikuza na kukiimarisha Kiswahili chetu kwa sababu tunaamini experts were once beginners. Na wewe pia uko njiani kuwa mmoja wetu na kuongea Kiswahili kama mwenyeji. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kuwa mmoja wetu katika hili kundi la Ufalme wa Kiswahili. Leo tunajifunza kuhusu kiambishi cha kati po, the infix po. Tunajifunza kuhusu kiambishi cha kati po. Kama ungependa kujua zaidi kuhusu kiambishi cha kati po, tafadhali endelea kutazama hii video, na mwisho wa video hii nitaonyesha video nyingine ambayo itawasaidia sana ukishajua kuhusu po, ukishajua mambo mawili matatu kuhusu po. Kwa majina anaitwa Koni, naongea lugha sita kwa sasa, na lugha hizo ambazo sijafunzwa na kuna zingine ambazo sijafunzwa na mwalimu, na hizo zingine ambazo nimeongeza nne nimejifunza mimi mwenyewe hapa nyumbani. Na sasa nitakusaidia kujifunza Kiswahili kutumia grammar na pia kutumia vitu ambavyo naita learning language tips katika hii chaneli. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini. Tafadhali bonyeza hiyo button hapo chini ili uweze kusubscribe. Sasa nitawaambia hatua ambazo tutapitia. Hatua ya kwanza, nitawaonyesha venye po hutumika katika wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Na po hutumika kivipi. Hatua ya pili, nitaonyesha kitu ambacho hufanyika po ikitumika katika wakati ujao. Kwa sababu kwa mfano, katika wakati ujao badala ya kusema kama wakati uliopita, kwa mfano niliponunua, ambayo inamaanisha when I bought, niliponunua, utasema nitakaponunua. Sasa nitawaeleza kwa nini tunaongeza hiyo ka. Kwa nini tunaongeza hiyo ka? Sawa sawa, nitawaeleza hapo. Alafu hatua ya tatu nitawaonyesha po ikitumika katika wakati uliopo ina maana mbili. Maana ya kwanza inaongea kuhusu lini, when. Maana ya pili inaongea kuhusu as, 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 as. Sawa sawa. Alafu hatua ya nne ambayo ni ya mwisho, nitawaonyesha venye po hutumika kama kiambishi cha wakati. Samahani, venye po hutumika kama kiambishi cha mahali, si wakati. Kiambishi cha mahali, samahani. Sawa sawa, wacha tuanze kujifunza kuhusu po. Tuanze video yetu, si ndio? Po inatumika kama when. Acha tuanze na wakati uliopita na wakati ujao. Acha pia niweke wakati uliopo, ingawa tutaongea kuhusu wakati uliopo kwa hoja ifuatayo ama hatua ya pili. Po hutumika kama when kwa sababu huwezi tumia neno lini katika sentensi kama haulizi haswa kutumia lini. Sijui nitakuelezea aje. Kwa mfano, ukitaka kuuliza mtu when will you come, utamwambia utakuja lini. Lakini acha tuseme kwa mfano, hautaki kuuliza swali, unataka kusema when he bought the book. Hautasema lini katika Kiswahili. Hapo ndo utaongeza po. When he bought the book. Aliponunua kitabu. Aliponunua kitabu. Umezingatia mahali ambapo tumeweka po. Tumeweka po katikati ya li ambacho ni kiashiria cha wakati, kinaonyesha wakati uliopita. Li, alafu tumeweka po katikati ya li na kitenzi nunua. Aliponunua tumeweka katikati ya li na kitenzi. Po imewekwa hapo katikati. Aliponunua kitabu. Aliponunua kitabu. When he bought a book. Aliponunua kitabu. Ukitaka kusema katika wakati uliopo utasemaje? Anaponunua kitabu. Na ni wakati uliopo na nunua ni kitenzi. Kumbuka tumetoa ku ambayo huwa inaonyesha infinitive, to buy, kununua, to buy. Sawa sawa, lakini katika sentensi tunatoa ku. Anaponunua kitabu. When he is buying a book. Hiyo sentensi ina maana mbili, nitakuelezea tena katika hatua ijayo. Sawa sawa. Anaponunua kitabu. Na ukitaka kusema katika wakati Ujao utasema atakaponunua kitabu. Atakaponunua kitabu. Sasa tunapata po iko katikati ya ka na kitenzi. Kwa nini tumeongeza ka? Wacha tutaongea kuhusu hiyo katika hoja ijayo, hatua nyingine ambayo tutaongea kuhusu po katika wakati ujao. Sasa umeona, huwezi tumia lini kutengeneza sentensi ambayo si swali au ambayo haihusiani na lini, si ndio? Unatumia po katika Kiswahili. Umeelewa kwa nini tunatumia po? Na tunatumia po katika hizi nyakati tatu. Nataka ushike. Pengine ukiendelea kuimarisha Kiswahili chako, unaweza ona po mahali pengine, alafu utajua pengine imetumiwa kama kiambishi cha wakati when ama kiambishi cha mahali. Sawa sawa. Lakini inatumika sana sana katika hizi nyakati tatu: wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Aha. Twende katika hatua ya pili. Hatua ya pili inasema po iliyotumika wakati hatua ya pili inaongea kuhusu mabadiliko ambayo hufanyika tukiweka po katika wakati ujao. Mabadiliko ambayo hufanyika tumeona ni ka. Kwa mfano nimesema atakaponunua kitabu. Atakaponunua kitabu. Sasa hiki kitu inafaa ujue kabisa. Ushike, acha niseme ushike. Hivyo ndio sisi husema huku katika Kiswahili inafaa ushike. Sawa sawa. Ukitaka kutumia po katika wakati ujao lazima uweke ka. Hiyo ni lazima, ni lazima. Hawezi sema atapokuja. Samahani, ataponunua. Tulikuwa tunatumia nunua. Sasa sijui kwa nini nimetumia kitenzi kuja, lakini acha tuendelee kutumia nunua. Hauwezi sema katika Kiswahili ataponunua. Lazima useme atakaponunua. Sasa ka ni kiambishi ambacho kimewekwa hapo lakini hakina maana yoyote. We jua tu lazima utumie ka. Umeelewa? Atakaponunua. Atakaponunua. Na umezingatia mahali po imewekwa. Po imewekwa katikati ya ka na kitenzi nunua. Atakaponunua. Natumai umeelewa hiyo. Twende kwa hatua ya tatu. Hatua ya tatu inasema po ikitumika katika wakati uliopo. Nimekuambia po ikitumika katika wakati uliopo inaonyesha maana mbili. Tumetumia mfano wa sentensi anaponunua kitabu. Anaponunua kitabu. Anaponunua kitabu inaweza maanisha when he buys a book. When he buys a book, anaponunua kitabu. Ama inaweza maanisha pia as he buys a book. As he buys a book. Anaponunua kitabu. Inaweza maanisha when he buys a book ama as he buys a book. Na pia ukitaka kuiweka katika hali ya kiambishi cha mahali, inaweza maanisha the place where he's buying a book. Anaponunua kitabu. Lakini utajua kulingana na sentensi ama kitu ambacho huyo mtu anamaanisha haswa. Sawa sawa. Acha tuende kwa hatua ya nne ambayo inaongea kuhusu kiambishi cha mahali. Po hutumika kama kiambishi cha mahali, a definite place, mahali ambapo pengine mtu ambaye anaongea na mtu ambaye ameenda hapo mahali wanapajua, ama mtu ambaye anaongea na mtu ambaye anasikiliza wanapajua hapo mahali. Sawa sawa. Ukitaka kujua kama po imetumika kama mahali, mara nyingi huanza na neno mahali. Kwa mfano, naweza sema mahali anaponunua kitabu ni pazuri. The place where he is buying a book is nice. Ama mahali anaponunua, mahali anaponunua. The place where he is buying. Mahali anaponunua kitabu. The place where he is buying a book. Ama naweza kuambia tu anaponunua kitabu ni pazuri. Utajua bila shaka ni mahali kwa sababu nimekuambia pazuri. Mahali anaponunua kitabu ni pazuri. Ama unaweza sikia mtu akisema anaponunua kitabu ni pazuri. Hiyo inamaanisha the place where he's buying a book is good.
Sawa sawa. Sasa po inaweza maanisha when, as au mahali, the place. Okay? Inaweza maanisha when, as or the place. Sawa sawa. Na tumesema as inatumika katika wakati uliopo. Na sasa umejua kwa nini katika wakati ujao tunaongeza ka. Wacha nirudililie vitu ambavyo tumeongea. Hatua ya kwanza tumeongea kuhusu po inavyotumika katika wakati uliopo, uliopita na ujao. Kitu cha pili tukaongea kuhusu po katika wakati ujao, kwa nini wanaweka kiambishi ka. Kitu cha tatu tumeongea kuhusu po inavyotumika katika wakati uliopo kumaanisha when na as. Kitu cha mwisho tumeongea kuhusu po inavyotumika kama kiambishi cha wakati. Natumai umepata kitu katika hii video. Asante sana kwa kutazama hii video. Kama umejifunza kitu, kama umependa hii video, tafadhali usisahau kulike hapo chini, share na mwenzako. Sawa sawa. Alafu hapo chini unaweza nunulia coffee. Kuna mahali kumeandikwa Buy Me a Coffee. Ukienda hapo unaweza nunua coffee yoyote ambayo iko kwa mahitaji yako. Sawa sawa. Asante sana kwa kutazama hii video tena. Unaweza nifuata pia TikTok uone video zangu nikiongea kwa lugha nyingine, samahani. Tuonane tena kwenye video ijayo. Asante sana, na unaweza tazama hii video ambayo imewekwa hapa ili uweze kujua mambo mengi kuhusu po. Kwa heri.